Yuboxtv.
Vipi sasa leo JKT Tanzania wanasema wamekuja kubadilisha shughuli ambayo mlifanya juzi mbele ya KMC.
Anakufa goli 7.
Uzuri kwamba mpaka jana juzi nimeangalia Masau Bwire mzee wa lopolopo, sijamsikia kibwabwaja sana. Maana sio waga tunamgonga mtu kulingana na maneno anayotamka. Si unamuona KMC, kwani KMC tutaka tumpige ngapi? 2. Lakini kutokana na maneno ya msemaji wao yule alikuwa na mdomo kama chuchumbi, ndio tukampelekea pira kifulufumbi akala 5 hapa. Kwa hiyo hata huyu Masau Bwire na yeye nimemsikiliza jana juzi, amekuwa mpole, anasema lisije domo likaniponza mimi. Kwa hiyo sasa huyu JKT kazi ya leo nikimkosa kosa huyu G7 kabisa, tunataka tukapumzike na kitu cha 7 bwana. Nikijumlisha na zile 5 kule 12, mechi 2, chuma 12. Hebu naweza tutakuwepo saa 3 kule. Ni jinsi gani tutakavyotoka wananchi kwa tukiwa tumembatua JKT. Nimekwambia JKT tunamrudisha kwenye kazi aliyoizoea huku kwenye mpira, mwachie Yanga.
Lakini afisa habari wa JKT amezungumza jana, tayari ameloweka bakora ziko vizuri, anakuja kuwalambisha leo hapa.
Mlimhoji muda gani kwanza? Maana unajua Tanzania hii bwana ina raha yake bwana. Ukimhoji mtu asubuhi anakuwa kashakunywa chai kashashiba. Ukimhoji mchana anakuwa kashakula ugali kashashiba. Kama mlimhoji jioni, unaweza ukakuta kashapiga vyake, kashakunywa mkangafu wa nzuki, kashalewa huko. Kwa hiyo nikwambie yale maneno aliyotamka, naweza nikasema domo la mpoza kichwa. Bwana, alafu sisi tunapendaga watu wanaoongea ongea bwana. Angalia leo unavyokwenda kumpelekea pila pala katakatumba ndani huko. Je, huyu ametoka kuporomoka daraja amepanda juzi tu. Sasa mwambieni.
Kampa Namungo 3 ugenini.
Na kampa?
Kachukua pointi 3 Namungo amempa goli 1.
Sasa hapo unajua amekutana nani na nani? Kati ya fundi ujenzi na mlima korosho. Sasa hapo wote wamekutana, wote watu wa kijijini. Sasa anakwenda kukutana baina ya wananchi waliojua mpira na hawa wajezi matofali. Kwani JKT kirefu chake ni nini? Si jeshi la kujenga tofali. Wao nafikiri walivyopotea kwenye msimu walikuwa wapi? Sio walikuwa wanajenga majumba mtaani huko. JKT kazi yake ni kujenga tofali. Kwa hiyo leo nakuja kumrudisha kwenye kazi yake aliyoizoea. Kila mmoja atakwenda sehemu alipozoea. Alozoea mpira atabaki kwenye mpira, alozoea ujenzi atabaki kwenye ujenzi, alozoea kufunga madirisha atabaki kufunga madirisha, alozoea kuuza Mo Energy ataendelea kuuza Mo Energy. Kila mmoja na fani yake. Vilabu vyetu tunavyoviona, kila mtu yupo kwenye fani yake. Huko kwenye mipira wanapalamia palamia tu. JKT nitishe mimi? Yaani JKT alotoka kushuka daraja amepanda juzi juzi aje nitishe mimi? Nakuja kumgonga, nakuja kumwamba yule, nakwambia.
Mzee wa utopolo Masau Bwire huyo hapa.
Anasemaje?
Tayarisha bakola za kuja kumchapa huyu ambaye ameshindikana.
Kola za kuja kumchapa ambaye ameshindikana.
Tumeziloweka, zimenyooka na sasa ziko tayari imara kabisa kwa ajili ya kumchapa huyu mwananchi.
Ziko tayari kwa ajili ya kumchapa huyu mwananchi.
Sasa huyu, sasa sikilizeni. Mnaiona hii? Mnaiona hii? Sasa mwambieni baada ya mpira dakika 90, mwambieni naomba siondoke, maana achelewagi kuita MP kule. Kule taifa lizungumzaga siku moja, anakuambia anakuja baada ya kumgonga nakwambia tukaenda kumsearch mpaka kwenye nyayo. Mwisho siku kaenda kutuitia MP akatutisha tisha na bunduki, na mimi mwenyewe na silaha leo. Sasa mwambieni baada ya dakika 90 sasa akasema Yanga hii ya kiangazi, Yanga hii inawaka, Yanga hii inagonga, Yanga ina dufu, Yanga hii ni hatari, Yanga ya Gamondi, Yanga ya Argentina. Hebu ni Masau Bwire kwanza namuonea huruma yule MP akae chondo chonjo chonjo kule.
Mzee wa utopolo.
Mampia tutaki, lakini uwanjani. Huu ni mpira, mpia tutaki. Tunaomba mpira dakika 90 ukiisha aitwe kwenye media ujiwe tena hizo bakora anazozizungumzia. Naweza nikasema hicho ni kinyume alichojisemea Makonde na Ngwida ni kunyole. Huyu tunakwenda kumfinya leo huyu. Masau Bwire atatueleza ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote.
Sasa mzee wa utopolo, kuna story siku hizi na trendi. Watu wanazungumza hivi kumuona Pacome na Chama. Vipi hapo? Upi ni mziki mkali?
Kwanza ulivyotamka neno la kwanza la Pacome nikasikia mtima wangu unamwagilia moyo. Lakini ulivyokuja kuchanganya nani, ulivyokuja kuchanganya Chama naziona kande kabisa. Hebu tuombeni lazi kwanza na nyinyi bwana. Yaani umfananishe Pacome na nani? Mpaka jana nani yule? Nani? Ronaldo. Ronaldo kamposti Pacome anakuambia huyu mwamba msimu ujao na mimi nataka nikacheze Yanga ili nigusane gusane na Pacome. Yaani unakuja kumlinganisha Pacome. Hebu angalie zile chenga alizokuwa anampiga yule nani yule nani yule? Na wanamuita nani yule? DJ Buti yule. Chenga zile alikuwa anapigwa beki golikipa mpaka golikipa anasema ubwabwa, yani anashindwa na kutamka ubwabwa, anasema ubwabwa. Unaona bana? Hebu tuacheni kutulinganisha na watu ambao wapanda vimbinyiko bwana. Pacome mpaka anakuja hapa amepanda ndege 6 mpaka kufika Tanzania hii. Huyo Chama akapanda treni moja tu kutoka Zambia kwa watoto wa Modi. Sasa unakuja kunilinganisha mimi Makande na ubwabwa? Hebu tuombeni lazi kwanza jamani. Kila Timu ambayo ipo bora barani Afrika na bara la Ulaya ni Yanga. Watoto wa Mudi wanajulikana na nani jamani, ndugu zanguni? Jana wametoka kumtimua mchezaji na sio wamemtimuliwa. Anasema siwezi kukaa kwenye timu ya kuuza juisi. Yaani timu ya wauza juisi ile. Na ndio maana sio watoto wa Mudi, kwani wanauza?
Nani huyo sasa?
Hebu angalia kwanza hata vijola vyao, mara matangazo spana wameweka sijui juisi, vikopo, sijui Mo Energy. Sasa unakuja kunilinganisha na mabingwa wa nchi, mabingwa waliobeba medali za kafu, uje unilinganishe na mimi wale wauza juisi? Hebu tuombeni lazi kwanza.
Vipi sasa leo JKT anakula ngapi? Yani amejipapatua papatua, yani katokea kwenye mlango yani.
Unajua mimi nilikuwa nimemuonea huruma, nitaka nimpige kitu cha 4. Sasa kwa sababu huyu anasema kwamba si bakola, sasa hizi bakola zinakwenda kwenda kumrudia. Huyu leo nikimkosa kosa, huyu sasa domo la ponza kichwa. Huyu G7 inamuhusu, wazungu wanaita G7, yani kwa Kiswahili 7. Yani tunataka twende kwenye msimamo wa ligi tukiwa na goli kama 15 14 hivi. Nimekwambia tunamgonga leo huyu JKT aka mjenga matofali. Baada hapo tunajiwinda kwenda Rwanda, sisi twende tukamgaragaze, tukuje kumaliza shughuli hapa. Tayari matiketi yashaandaliwa na kina Leonard Luzia, kina Leonard Likadi, wanasema twende Rwanda, twende Rwanda kwenye mechi za kimataifa. Simbilisi hana furaha mpaka sasa hivi kuona Yanga anakuja kucheza siku ya leo. Furaha ya wana Simbilisi pamoja na Azamu kuona Yanga achezi. Azamu jana kajiunga na kifurushi cha saa 24, tunakuja kukigudulia mbali. Simbilisi ana furaha kuona Yanga ichezi. Sasa leo tunakuja kumrudisha kila mmoja kwenye kipimpiga chake alichokizoea. I'm coming JKT.
Kituo chake.
Lakini msije mkabana kwenye mlango leo.
Hakuna chochote.
Eh bwana, JKT akipata hata goli la offside nite nimekaa pale na yani mbaya hata goli Masau Bwire.
Subiri.
Mwambieni JKT wachezaji wake wakipata hata goli la offside siku ya leo, naomba Masau Bwire
Ajiandae. Saidi.
Tanga ulinitoroka lakini Tanga ulinitoroka.
ndai 100,000. Nimekwambia hivi, kilichonifanya mpaka niondoke mkoa ule nikawa nawaza hivi hawa marefari hawa ndio wanategemea waitwe na chama cha kafu wakachezeshe mpira nje kweli? Kwa mpira huo wa Rose Muhando, mpira maokoto, mpira jamani, hebu jamani, mmeona kabisa ni bebe ni bebe ya sema kombe lile mimi aliniumi. Kombe lenyewe kwanza ukilibeba lipo kama mbio za mwenge huko hapa hapa tu. Sasa hebu niambie, ukibeba ngao ile unaenda wapi?
Lakini mlikuwa mnashangilia misimu miwili ya nyuma.
Iko wapi? Tulikuwa tunashangilia kama ufunguo.
Ipo hapa.
Unajua ukiwa na ufunguo nao unaenda kufungua mlango unasema yes, naingia ndani kwa sababu ule ni ufunguo.
Nipageto kwangu.
Ngao ya jamii ukibeba upo kama mbio za mwenge. Kombe la klabu bingwa ili hapa, kombe la Azam Federation shirikisho linalotaka kuja. Ngao ya jamii kama mbio za mwenge tu. Si ituumi, kilichotuuma ni kubebwa. Ndio maana nimekwambia marefari wakichezesha haki kama sheria inavyosema ya mpira, Simbilisi abebi mpira kombe miaka 800 ana mpira gani kubeba kombe?
Wajipange. Gome. Nani?